Cha kwanza mimi naweza nikasema upande wangu ni kuheshimu kazi yako, kuwa na discipline kwenye kazi yako. Ukishaelewa hiyo na kuzingatia mazoezi kwa muda na uelewe unataka nini, kila sehemu unaweza kwenda na ukathaminika, sababu kama nimetoka Burundi mpaka kupita kwenye hii nchi, sababu hapa hii ni nchi yangu ya sita nacheza nje ya nyumbani. Kupita huko inaonekana kama nina kitu na hicho kitu napaswa kukitumikia, kukifanyia kazi. Sasa ukishajua malengo yako unataka kufanya nini, na imani unaweza kufika mbali zaidi.
Kwenye mataifa tofauti tofauti ambayo umepita wewe, ugumu umekuwa wapi kwenye soka, kwenye career yako ya soka hasa ukiangalia mpaka unafikisha mataifa sita, ni hatua gani zipi ambazo umezipitia kama mchezaji?
Naweza nikasema pana sehemu nilienjoy maisha sana, na pana sehemu niliyopata ugumu sana ni Saudi Arabia. Wakati nilifika Saudia, sehemu niliyofika maforena wote tulikuwa maforena kama 8, mimi ndio nilikuwa natokea Afrika. Tulikuwa na maforena kama 7, walikuwa 5 wanatoka Brazil, wawili wanatoka Ujerumani. Changamoto ilikuwa hapo sababu wote walikuwa ni wakali sana. Ndio sehemu ya kwanza nilifika nikakuwa naanza benchi, sichukii sababu watu walikuwa wanaoanza. Ilikuwa ni mambo yangine, lakini Mungu akanisaidia nilipush mpaka nikakuwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini mwanzo changamoto ilikuwa kubwa sana. Sio kwamba eti unaonewa. Niliowakuta pale ilikuwa ni balaa.
Tofauti wa ligi za Afrika Mashariki ambazo umewahi kucheza na Tanzania uko wapi hasa?
Nikilinganisha mashariki, sehemu niliyocheza hapa karibu ilikuwa ni Rwanda na Kenya. Lakini kwa kutaka kutofautisha hizo nchi mbili na Tanzania, Tanzania ipo juu, changamoto yake ni kubwa sana kuzidi hizi nchi mbili nilizocheza.
Shassir, ni kitu gani ambacho kwenye nchi sita hizi ambazo umezunguka, ni kitu gani ambacho kigumu umekutana nacho ambacho leo mtu akikwambia kwamba kielezee, unaweza ukakielezea?
Wakati mgumu niliokutana nao ulikuwa ni Rwanda, lakini ni wakati niliopitia ndio ulikuwa msimu wangu wa kwanza natoka Burundi, naanza kuona raha ya mpira. Nilisapotiwa na familia, alafu na ndio mwaka huo nilikosa watu wawili wa maana sana kwenye familia yangu. Nilikosa kaka yangu mkubwa wa kwanza kwenye tumbo letu. Baada ya miezi misita babangu naye tena akafariki. Na ndio ilikuwa ni mwaka wangu wa kwanza wa kuanza kuona mafanikio ya mpira, ndio kwa mwaka wangu wa kwanza huyo wa majungu sana kwenye mpira. Lakini yote namshukuru Mwenyezi Mungu nikabaliana nayo na si yote ndio njia, na nimeshajua kama si yote ndio njia na nazidi kupambana tu.
Kuna watu kuna muda wanafika kwenye career ya mpira wa miguu wanajuta kwa nini waliingia kwenye soka. Wewe umewahi kufikia situation ya kujuta kuwa kwa nini wewe ulikuwa mchezaji na ulichagua kuwa mchezaji?
Ndio, hata kwa hiyo wakati tena ilifikia na nilijuta. Na kuna changamoto zenye kwenye boli unapitia. Ndio maana mimi msemo wangu na huwa napenda kusema kwamba hakuna mtoto wote wa tajiri anacheza mpira miaka mingi. Sababu ningekuwa kama sisi wote ni matajiri wengi sana, kama mimi ningekuwa nimeshaiba boli, ningekuwa nishaacha mpira kabisa. Sababu changamoto zenye mchezaji anapitia ni nyingi sana kwenye mpira. Lakini unakutizama hali ya nyumbani sio nzuri, ukiacha na ndio hii ndio kazi yako na ndio Mungu amekujalia ndio kipaji unacho. Unakutana huwezi kiacha, lakini kwamba ingekuwa sisi wengi watu tumezaliwa kwenye familia za kitajiri, ungekuwa unasikia mtu amesign contract na baada miezi miwili mmoja unasikia ameacha zake amerudi nyumbani kukaa.
Shassir, unafikiri isingekuwa mpira leo ungekuwa unafanya nini? Mpira.
Ningekuwa mfanya biashara, ndio kazi ninayopenda sana.
Ulisomea pengine biashara, lakini unafikiri kwamba ungekuwa
Hiyo sikusomea. Nilisomea electronic. Lakini kazi ninayopenda nikiacha boy napenda sana kuwa mfanya biashara.
rudi kwenye ligi, ushindani unauonaje?
Ushindani ni mkubwa, lakini naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu, huu msimu tuna wachezaji wazuri zaidi. Siwezi nikasema niliowakuta msimu uliopita ni wabaya, lakini naona kama vile huu msimu tuna wachezaji wazuri zaidi. Na nina imani kwenye huu msimu, na imani kwamba tutafanya kitu kikubwa sana, tutasimamia sehemu nzuri sana mwisho wa ligi inshallah, Mungu akipenda.
Ukiuliza viongozi wa Pamba wanakuambia wanatamani kumaliza ile kwenye zile nafasi nne za juu. Pengine kama wachezaji mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnatimiza malengo ya viongozi wa
Wachezaji tuko sure kabisa kama hapo tunaweza tukamaliza, sababu kila kitu tunachohitaji kwenye timu tunapewa.
Hakuna kasoro yoyote iko kwenye timu ya kuhusu wenye timu huko wanaosimamia timu, kama pana changamoto ya kudai kitu chochote, salary nini, bonus, kila kitu kiko sure. Na nyote mmeona paka na basi tumeletewa, na imani kwa wachezaji tuko nao, hizo sehemu tutazimaliza kwa nguvu za Mungu.